Wamepambana kila walivyopambana, lakini hatimaye mwisho wa siku wamekwenda kucheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zetu, tunawapongeza sana na tunawashauri waendelee kuimarisha timu yao ili mwakani 2025-26 waje katika mashindano ya wanaume ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Katia tamaa Simba kushika nafasi ya pili
Sijawakatia tamaa, of course tunaona hali yao wanavyocheza ni kama vile sijui niwatolee mfano gani, lakini nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, mnaiona Simba Sports Club na ilivyopoteza mvuto, inacheza katika kiwango ambacho hawajawahi kukizoea, na katika msimu mbovu katika historia ya Simba, huu ndo msimu wa kwanza ambao wamewahi kufanya vibaya kweli kweli. Huko nyuma walishawahi kuporomoka katika kushuka daraja, lakini walikuwa hawaruhusu mabao mengi kama msimu huu. Msimu wa 23-24 umekuwa ni msimu mbovu mbovu kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo ndo maana sisi kabla ya mechi moja kumalizika tunawaambia watani zetu Simba Sport Club, hongereni kwa kucheza kombe la shirikisho 24-25.
Ndio. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanatamba kweli kweli, wanasema hawakati tamaa mpaka pale mwisho kabisa utakapofikia.
Ni maneno ya mkosaji, maneno ya mkosaji yanajifariji sana. Mimi niwaambie tu mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club wajiandae kucheza kombe la shirikisho 24-25, hakika litakwenda kuwapa faraja. Na pia ni washauri kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa watumie michezo ya shirikisho kwenda kuitengeneza timu yao.
Naomba nisaidie msoto Kama mimi utabusti simu rafiki yangu.
Tunaona migogoro kuanzia ngazi ya uongozi ndani ya uwanja mpaka katika hali ya mashabiki wao wanakuwa ni watu kuupana upana. Kwa hiyo waende wakacheza shirikisho, naamini watajifunza mambo mengi ambayo yatakwenda kuwafikisha 25-26 katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Aziz Ki na Faisal mizani mzito, yeye ametumia mbinu, Aziz Ki amefunga leo.
Lengo la Aziz Ki sio top scorer. Lengo la Aziz Ki ni kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, na tunampongeza sana kwa hilo. Tumeona leo amekwenda kufanya kitu ambacho amezoea kufanya, ingawa watu wengi wanatamani kuwa MVP, lakini mwisho wa siku tutaona nani nani ataamua kuwa MVP. Lakini tunampongeza Stephane Aziz Ki kwa mchezo wa leo kwenda kumtambulisha kuwa ni miongoni mwa namba 10 bora kwa kutokea katika ligi ya Tanzania. Tunampongeza sana na tunaiambia bodi ya ligi Tanzania TFF Federation hawa kwamba hahitaji kupiga kura, hahitaji kupepesa macho. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ameona ni nani anastahili kuwa MVP wa ligi kuu ya Tanzania. Stephane Aziz Ki amedeserve, na sisi kama wanayanga tunampongeza sana kwa kuwa MVP 24-25. Mafanikio haya yatakwenda kuitangaza ligi kuu ya Tanzania. Mtu ambaye amekuwa top nani MVP katika ligi ya Ivory Coast, taifa kubwa hili katika nyanja za kifootball, amekuja Tanzania amekuwa tena MVP. Sio jambo dogo hili, ni jambo la kushangaza na jambo la kupongeza kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo tunaambia bodi ya ligi, sisi wadau wa football, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, tunasubiri tu kwenda kumpa tuzo Aziz Ki ya mchezaji bora ligi kuu ya Tanzania 24-25.
24, 25.
25.
Inasemekana mpaka hivi sasa kwamba Stephane Aziz Ki hajadondosha
Inasemekana, maneno ya kusemekana ni mengi sana. Nimesikia watu wanasema kwamba Vinicius Junior msimu ujao anakuja kucheza Yanga. Kwa hiyo tuache tu ya maneno kwamba yaendelee kupangika kwa watu ambao hawajui football. Lakini Stephane Aziz Ki, mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania 24-25, 24, 23, 24, ataendelea kusalia katika ligi kuu ya Tanzania, ataendelea kusalia katika mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara tatu NBC na mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa maana hiyo tuwatoe hofu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwamba wenye dhamana kumbakisha Aziz Ki ni sisi wenyewe. Moja dhamana hilo ni kwenda kujisajili kwa wingi kwenye kadi zetu, na vile vile pia tutumie vipaza sauti kuwakumbusha mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba ili Aziz Ki abaki, ili Aziz Ki aendelee kuwa MVP wa ligi kuu ya Tanzania, ni lazima tuhakikishe tunajisajili kwa wingi, ni lazima tuhakikishe kwamba tuna renew kadi zetu ili kuendelea kuwapa furaha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kuitangaza Tanzania katika football na Tanzania katika nyanja mbalimbali kupitia Stephane Aziz Ki.
Ah, subiri niondoke na lift. Naona na mshamba. Subiri nimwone. Subiri nimwone. Subiri nimwone.